Leo tarehe 2 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2024 tumetoka mahakamani baada ya jamhuri kukata rufaa kesi ya mzee wetu mchungaji Mbarikiwa ambayo alisema maneno ya ukweli kwamba Saidi Hussein Masoro ambaye alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndiye aliyeratibu mauaji ya mtoto wake wa pekee kwa kujisema mwenyewe kwenye simu. Alikuwa akiongea na simu kwa kupitia mjumbe mmoja ambaye alikuwa ametumwa na wao wenyewe kwenda kwa Mbarikiwa aende akamuonye sawa sawa na wao wanavyoona kwamba Mbarikiwa anakuwa anatenda makosa. Sasa wakati wanazungumza na simu, yule mjumbe akamwambia, bwana, niko nyumbani kwa Mbarikiwa hapa. Yule Saidi Hussein Masoro ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu wa usalama taifa, wakati anaongea na yule mjumbe hakusikia vizuri. Sasa naelewa kwamba alishikwa na Mungu kwenye ufahamu wake ili masikio yake yasisikie. Badala ya kujibu upo hapo, yeye akajibu nenda utamuona, mkaidi sana huyo, kaidi sana, nenda utamuona. Yule mjumbe akarudia tena, niko hapa nyumbani kwake, niko naye huyo hapa, nenda bwana utamuona, mkaidi sana huyo. Sasa yule mjumbe akasema isiwe kesi, kwa sababu napita uelekeo huo, acha na mimi nipite uelekeo huo huo. Akamuuliza swali lingine, hivi unafahamu ya kwamba mtoto wake alifariki? Said Hussein Masoro akasema ndio, tulifanya hivyo ili tumtulize, na nisingefanya hivyo nisingetosha kwenye nafasi. Yaani na maana anajua mkasa mzima wa kuuawa kwa mtoto. Na mtoto alifariki, alionekana akiwa na sumu nyingi sana tumboni. Sasa bila shaka kwa wewe mwenye akili timamu unajua mtu kukutwa na sumu tumboni ni nyingi, basi kuna mkono wa mtu, sio mkono wa Mungu. Sasa mzee wetu akalalamika kwa kutoa hizo taarifa kwenye mtandao, kisha akaenda polisi. Polisi wakamgeuzia kesi pale pale. Walichukua maelezo kama ya mlalamikaji ili waweze kumsaidia kuhusiana na hilo analalamikia. Lakini mwisho wa siku anakuta na kesi mahakamani kwamba anashtakiwa kwa kusambaza taarifa za uongo kwenye mtandao. Wamemshtaki kusambaza taarifa za uongo mtandaoni. Kesi kalindima miezi ya kutosha mahakamani. Mashahidi wote walioletwa pale kutoa ushahidi kwamba mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile amezungumza maneno ya uongo mtandaoni kumtuhumu aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kwamba ndiye aliyeua mtoto wake au ndiye aliyeratibu mauaji ya mwanae. Mashahidi wote hao hawakuthibitisha kwamba Mbarikiwa amezungumza maneno ya uongo na hawakusema ukweli ni gani, kwa sababu kusema huu ni uongo lazima uonyeshe ukweli. Sasa mashahidi wote wengi walikuwa ni watumishi wa serikali, maaskari polisi na madaktari. Hao wote walikuwa wanaeleza majukumu yao ya kazi. Mwingine anasema mimi nilitoka Dar es Salaam nikaja hapa, nilichukua kifaa, sijui nilienda kwa ajili ya uchunguzi. Mwingine anasema mimi nilitumwa na jeshi kwenda kumkamata Mbarikiwa nyumbani kwake, ili hali hata kutumwa Mbarikiwa alienda mwenyewe kule polisi. Sasa sijajua unaweza kumkamata mtu akiwa polisi au la. Sasa wote walikuwa wanaeleza majukumu yao ya kazi. Walikuwa wanaeleza majukumu yao au ni mashahidi. Sasa na aliyekuwa akilalamikiwa kwamba ndiye aliyefanya mauaji hayo, mwisho wa siku akasema Mbarikiwa amesema uongo, hajawahi kutokea hata siku moja mahakamani. Na sijui hata kama anajua kwamba kuna kesi inaendelea huko, kwa sababu angekuwa anajua kwamba kuna kesi inayomhusu yeye inaendelea, angefika hata mahakamani hata siku moja. Sasa hakimu kwa kuyapima hayo na baadhi ya vigezo vya kisheria akagundua mlalamikiwa hajawahi kufika. Anayetajwa kwenye kesi ni Saidi Hussein Masoro, lakini mlalamikaji ambaye amejivika joho la jamhuri ni Andrew Gabriel Kantimbo. Sababu jamhuri sio lidubwasha fulani sijui, au kwa sababu wengi wakisikia jamhuri wanajuaga basi Ni wale viongozi wa kule juu wale, hapana. Hata mtendaji wa kijiji na yeye ni jamhuri. Kwa mfano, mtendaji wa kijiji amekutendea kosa, ukienda kumshtaki kama kiongozi, kesi yake itaandikwa wewe dhidi ya jamhuri, haitaandikwa na yule mtendaji. Sasa hilo jina ya jamhuri linakuwa likitisho sana, unaweza ukafikiri kwamba inaweza kawa ni serikali fulani likubwa. Sasa huyu bwana Kantimbo yeye ameona ajivike tu ili joo la jamhuri, yaani ni yeye tu anaona amtese Mbarikiwa kwa namna anavyofikiria yeye. Sasa Kantimbo na Masoro wapi na wapi, Andrew na Saidi wapi na wapi? Sasa unakuta ni vitu ambavyo viko mbali sana. Sasa hakimu baada ya kupima akagundua kwamba ushahidi wa washitaki haujajitosheleza, ni ushahidi wa uongo, hivyo hawana uhakika kwamba Mbarikiwa amesema maneno ya uongo, hawajui hilo jambo, na mashahidi wengine hata walikuwa hawajui hata kesi yenyewe, kwa sababu mtoto ambaye alikuwa na ameuawa alikuwa ni wa kike mwenye umri wa miaka 11, lakini daktari anakuja kutoa ushahidi wa mtoto mwenye umri wa miaka 13 wa kiume. Sasa unakuta hata huyu daktari anakuja kutoa ushahidi wa mtu ambaye hamfahamu, vyote ni vya uongo. Lakini nilikuwa nasema maajabu, maajabu ni kwamba jamhuri wamekata rufaa eti kwa vigezo hivyo wameonewa. Sasa wanakata rufaa kwenye mazingira kama hayo, ili kawaje? Ili kawaje? Naamini kushinda tena kwa mara nyingine kwenye hii kesi. Kushinda tunashinda. Tunashinda hii kesi, tunashinda hii rufaa kwa sababu mzee wetu hana hatia. Ila waovu wao wameona watumie mlango huo kumtesa au kumsumbua. Alivyokaa hivi hajasumbuliwa sumbuliwa mahakamani, polisi, magereza, wapi, wanaona huyu bwana mbona kama analaa hivi, na sisi tusingependa apate la. Kwa hiyo hem, tukate rufaa tumsumbue sumbue tena, tuone video zake akirekodi kutoka mahakamani. Sisi hatuna hiana na ninyi, hatuna hiana na nyinyi. Zaidi sana tunamwomba Mungu awasaidie muweze kubadilika, muachane na mambo hayo ya kipumbavu, kwa sababu mnatengeneza historia ngumu sana, na sijui kama mna watoto kweli. Wakati mwingine anakuwa namuonea huruma hata wakili ambaye anawakilisha kesi, na unajua kabisa kwamba huu ni uonevu tunafanya, afu unaenda kuwakilisha. Mnajichumia laana ya bure, mnajichumia laana ya bure. Ni washauri tu, msirudie tena kufanya ujinga kama huo. Hauna maana. Mzee yeye hana ila na nyie. Mngekuwa mnajua kama ana ila na ninyi, aliposhinda tu kesi angefungua kesi ya madai pale pale kwamba wamenipotezea gharama zangu nyingi. Wamenipotezea gharama nyingi, kuna mali kibao, magharama kibao, fedha nyingi. Kiujumla amemtia hasara kubwa sana kwenye kesi. Mpaka anapata ushindi bado kuna hasara kubwa sana ambayo ameipata, lakini hakuhesabu hiyo kwamba ni kitu kwamba niitake nirudishiwe, ila alisamehe na kuyaacha yapite, kwa sababu kuuawa kwa mwanaye basi ni pigo tosha, ni kushinda, mmeshinda. Mngemwacha basi na maumivu hayo hayo, msiendelee kumsumbua. Msiendelee kumsumbua kwa sababu unapomfanyia ubaya mtu mwingine unaandaa mazingira ya wewe kufanyiwa ubaya. Ukitoa utapata, ukiumiza utaumizwa, ukipenda utapendwa. Nikutakie wakati mwema. Amen.